Nimeona Ndindi Nyoro akifungua mdomo akisema ya kwamba kuna watu ambao wanafanya mafuta G2G. G2G kwa sababu shosho yangu ale G2G ni kwa serikali na serikali. Inamaanisha serikali wanahusiana na serikali na serikali nyingine. Nataka kuonya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wakati haya ilikuwa inafanyika, Mheshimiwa Samuel Atandi hakukuwa chair budget ya parliament ya bajeti ya taifa la Kenya. Secondly, why now Ndindi Nyoro ndiye anajua Mheshimiwa Rais William Ruto ni mubaya? Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kusema kitu kimoja tu, ya kwamba nimeona Ndindi Nyoro akifungua mdomo akisema ya kwamba kuna watu ambao wanafanya mafuta G2G. G2G kwa sababu shosho yangu ale G2G ni kwa serikali na serikali. Inamaanisha serikali wanahusiana na serikali na serikali nyingine. Nataka kuonya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wakati haya ilikuwa inafanyika, Mheshimiwa Samuel Atandi hakukuwa chair budget ya parliament ya bajeti ya taifa la Kenya. Secondly, why now Ndindi Nyoro ndiye anajua Mheshimiwa Rais William Ruto ni mubaya? Nataka kuambia Wakenya, Ndindi Nyoro atuambie mali yake ambayo anamiliki amepata wapi? Yeye mwenyewe kijana mdogo around 42 years, 43, ako na share zaidi ya asilimia 45 kwa Kenya Power. Mwizi si mwizi? Then sasa anafungua mdomo ati watuambie fuel levy ambao waliweka 7% watoe kwanza ndio watuambie mambo ya Iran. Nataka kuambia Ndindi Nyoro, chuma chako kimo tu, kwa sababu tumewatambua ya kwamba mumekuwa muda mrefu mkiibia Wakenya wengine, but right now tuko na nyinyi bumper to bumper. My fellow Kenya, huyu ndio kijana ambaye alikuwa katika kwenye chair budget ya taifa la Kenya. Kwa sababu ameondolewa na William Ruto, amepewa mtu mwingine ambaye si kabila yake, ameona sasa huyo ni mbaya. Ningependa kuambia Ndindi Nyoro, we want to know kwa nini mlikuwa mnafanya biashara na Kenya Power. Weka Ndindi Nyoro, baadhi ya mali yako ambayo unamiliki umepata kwa njia ya kialagei. Saa hii ndio umejanjaruka, unatuambia nini? Wakati kitambo ulikuwa unasema nini? Uhuru Kenyatta na mamake wameiba expressway. Ulisema hapa Jacaranda during campaign. Right now umekuja tena kupiga William Ruto kwa sababu umenyang'anywa kiti chako ya chair budget, ya chair ya bajeti ya taifa la Kenya. Nataka kuambia Ndindi Nyoro, hatutakubali kupoteshwa, hatutakubali kukua slave, hatutakubali kusambaratisha Wakenya wengine. Saa hii lami inapigwa 70, 47 county, 290 constituency, lami inapigwa kwa sababu nani? Samuel Atandi alipopewa kama chairperson ya bajeti ya taifa la Kenya, anagawa mali ya Wakenya equally bila mapendeleo. Sijaona Alego Usonga mali Atandi sasa amepeana mali iende kwa Alego Usonga peke yake. But wewe unajenga Kiharu unatudanganya ni pesa CDF peke yake. CDF haiwezi jiweka lami yote Kiharu constituency. Nataka kuambia Ndindi Nyoro, kama uko tatizo na William Ruto, mfuate kwa ofisi yake, mwache kutupigia kipindi. Ni wewe mwenyewe ulipitisha 8% ya budget ya nini ya tax. Sasa tunalipa 16%. Then unapanua mdomo unafikiri sisi ni wajinga, ati waondoe kwanza asilimia 8 waliweka. We know you very well, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wacha kutukorofisha. Ni wewe mwenyewe wakati Gen Z wameuliwa ulikuwa nini? Chair ya budget ya taifa la Kenya. Si Mheshimiwa Atandi. Atandi amekuja hapa juzi baada ya Gen Z kuuliwa. Ni nini unatuambia saa hii? Nini imebadilika? Kwa sababu imepea mtu mwingine. Kwani kuna Wakenya wengine wafai kuhold ofisi ya serikali? Ama kuna Wakenya wengine wafai kupewa cheo wengine? Kama ule mwanamke mwingine ambaye ni chizi alikuwa hapa anatembea na ule mkabila Rigathi Gachagua. Anaambia jamii ya Mlima Kenya ati Mbadi amepewa kiti yao. Kwani finance ni kiti ya kabila fulani? Bwana, wacha kutupima bangi. Hii hatutakubali, my friend. Mulitukana Uhuru Kenyatta, saa hii mnaanza kupiga magoti. Saa tena mnataka kurudi kwa Ruto mtukane tena.
Mess ambayo tuna mess kwa sababu people like Ndindi Nyoro, watu ambao wanajipenda. Maendeleo kupelekwa mahali ingine, ati hiyo sasa ni mbaya. Bwana, the only people ambao wamemess taifa la Kenya ni people like Ndindi Nyoro. Walikuwa hapo, kwa nini hawakusaidia William Ruto? Waambie Mheshimiwa Rais, this is bad, this is wrong. Sasa ndio wanaona ni mbaya. Sasa ndio wamejua ile kwamba William Ruto ati anataka kununua kampuni zote ya Kenya. My fellow Kenya, Ndindi Nyoro aje mimi ningependa kuambia hawa watu wanafaa kukuwa accountable. Watu waambie mali ambao wanamiliki. Wamepata wapi kama sio njia ya walaghai? A 43 years anamiliki a billion of money. Hiyo pesa amepata kama sio corruption, no kora, no janja. Then wanatupiga kipindi ati saa hii sijui Ruto. Saa hii my friend, saa hii Wakenya wamefunguka macho. Tunajua ya kwamba kuna watu wamepanga Kenya kwamba lazima jamii tatu ama nyumba tatu ndio control Kenya. Mnajua kuna kitu kingine ambacho William Ruto akifanya, watu wanaona oh, mjukuu amenunuliwa. My friend, Ruto kukuwa rais wa Kenya amebadilisha vitu mingi sana. Kuna watu wamekaa chini wakaona ni wao ndio wanafaa kucontrol Kenya. Ruto akasambaratisha hiyo mpangilio yao ya ujinga. That's how anatupiga kipindi. Kama tunaumia, tunaumia Wakenya wote. Sidhani kama kuna mahali Mheshimiwa Rais William Ruto anapendelea kwamba Rift Valley watu wanafaidika, Central watu wafaidiki, Nyanza watu wafaidiki. The only things ambayo Ruto amefanya ya kwamba kuondoa ujinga na ukumbafu, watu kuona pesa ya Kenya ni yao. Kwani wao ndio wako na mali ya kulisha Kenya. Tuko na akili saa hii. We are learned people, my friend. Sasa tuwezi danganywa na upuzi. Hadi sisi ndio tuko na mali. Kama mko na mali, mwache kulipa ushuru. Tuone kama tunafanya vitu zenu auctioneer. Tupige minada. Lazima Mkenya alipe ushuru. Unajua Wakenya wengine Mluya na Mjaluo na Mpwani na Masai na Waria wamebebezwa mzigo ya kulipa ushuru. Watu wengine wanakaa kwa kona fulani hawalipi ushuru. Ati Kenya ni yao. Sisi ndio wenye Kenya. Kama Odinga Oginga hakupeana hiyo uongozi, nani angekuwa rais? Si Mjaluo ndiye angekuwa rais wa kwanza? Then sasa tunatupigia kipindi. Therefore, nataka kuambia Mluya ambaye amechaguliwa, ambaye ni mbunge, ambaye ni governor, ambaye ni women rep, ambaye ni MCA, senator. Nataka kuambia Mjaluo amechaguliwa, ni governor, women rep, senator, MCA, mbunge, my friend, waziri, raundi mtatuona uchi yetu. Sisi sio watu wajinga tena. Kama mutatetea gold ambayo iko kwa shamba yetu, tumeona wale wameuliwa Kakamega, wamechukua mkia yao wameweka kwa matako zao, hawazungumuzi, hawazungumuzi. Then Muluya, Mjaluo anataka kuhangaisha kwa shamba yao. My friend, hii ninasema ninarudia, madini ambayo iko shamba yetu Luo Nyanza Ramula na kule Kakamega na kule Homa Bay na kule Kisumu na kule Migori kwetu. My friend, we cannot allow some thief, some thugs, some terrorists wakuje wa terrorists jamii yetu. Hiyo tutakubali my friend. Tuta protect interest yetu kama jamii. Lazima mali ya Muluya asikizwe. Sasa hii hawezi kuongea. Mudavadi yako wapi? Wetangula yako wapi? Wako wapi sasa hii? Anauliza. Governor Siaya James ako wapi? Mheshimiwa Chila ako wapi? Gladys Wanga ako wapi? John Mbadi ako wapi? Wandayi ako wapi? We must protect our dignity, my friend. Sisi wako watu wa kuingia tu kama mtu anaingia msalani kwa choo vile anataka. Lazima kama mnataka kuhamisha Mjaluo kwa shamba yake ama Mjaluo kwa shamba yake, mkuje kwa njia sahihi, tuweke sahihi, tuweke sahihi na mtulipe pesa kwanza ndio tuamue. Sio lazima tuhame kwa shamba yetu. Gold ambayo thamani yake ni trilioni 3 kule Ramula. Then mnataka kuchukua trilioni 3 ya gold yetu, then tuhamishe kabla vile tupe pesa ya kununua mandazi. Una visi ni wajinga kiasi gani? Sasa si wajinga. We are learned, see, my friend. Muluya pia tunataka kuona kama mko mstari wa mbele. Si akimpea mkipewa mguu ya kuku na chai mko sawa. Luo pia wakipewa samaki na omena wanaona wako sawa. Hatuko sawa. Tunasema madini gold, gold ya Ramula, gold ya Osiri Migori, gold ya Homa Bay, my friend, na Kakamega. Raundi no jokes. Hakuna mchezo. Lazima Mjaluo atoke kwa maskini. Kama gold imepatikana, wacha hiyo gold 5 ibadilike, ibadilishe maisha ya wakazi wa Luo Nyanza. Kama gold imepatikana Western, wacha hiyo gold ibadilishe maisha ya jamii ya maeneo ya magharibi.
Tumechezwa muda mrefu na tunataka kuambia serikali, Mheshimiwa Rais William Ruto, tuhamishie kampuni ya samaki. Hakuna bahari Thika, hakuna bahari Central, hakuna bahari. Tuhamishie bahari, tuhamishie kampuni, peleka Kisumu kama mnatupenda, my friend. Hatuwezi kuwa samaki inatoka huko na tuko na airport. Central hakuna airport. Thika hakuna kitu wanafanya. My friend, kuna kampuni ya majani chai Kisumu. Kuna factory ya majani chai Kisumu. Mbona yetu inapelekwa Thika? Mahali hakuna bahari. Kila mtoto kule kwa mlango ya mamake na kule kurefu ya kamba yake. Sisi wajinga tena tunapimwa bangi. Lazima Mjaluo na Mluo apate haki yake. Na hapa kwa Ruto hatutoki. Tutatoka tunababa, akitoka tunaingia. My friend, Ruto akiinua mguu tunaweka miguu yetu. Akiamuka tunakalia. My friend, Ruto akienda nyumbani tunabaki kwa hiyo serikali. Therefore nataka kuambia Mluya, ni Mluya gani ako capable kukuwa rais baada ya William Ruto? Sasa wengine wanasema si linda mwananchi, analinda mwananchi gani? Pale amekuwa bubu. Nairobi ni chafu, analinda mwananchi gani? Mwingine pia tuambie linda mwananchi. Hakuna maendeleo tunaona constituency. My friend, mimi ninasema ya kwamba William Ruto akitoka tunaona Raymond Omollo. William Ruto akitoka tunaona anatembea. Na kama anatembea atatembea na Waluya, akanyage kubwa kubwa aende wa Munyoro peke yake. Hatuwezi kufuata mambo ya Munyoro. Badilika governor, rudi kwa wananchi. Si mambo ya kuenda kwa Munyoro. Hatutaki Munyoro sisi. Mambo ya Gachagua tumeweka X. My friend. Pili, Mheshimiwa Daktari Raymond Omollo, we as young people from Western Region tunakuaminia kama kiongozi wetu na tunasema ya kwamba kaa hapo kwa Ruto, jinsi Ruto alikaa kwa Moi, jinsi Ruto alikaa kwa Uhuru Kenyatta.
Mano Omolo wunya Sumbi.
William Ruto akimaliza 2032, Omollo tunakuona wewe, ndio tunakuona kwa sababu wewe ni mpole. Uongozi hutaki kelele, uongozi hutaki nyege, jinsi wengine tunaona hapo wako na nyege mingi. My friend, tunakuaminia Daktari Raymond Omollo. Wacha shika wote pamoja, Mluya na Mjaluo wao ni ndugu na dada. Mtu asikubali kusambaratisha Mluya na Mjaluo wa Omollo. Kama uko kwa hiyo serikali, make sure umeshika mkono ya Mluya, make sure umeshika mkono ya Mpwani, make sure umeshika mkono ya Turkana, mkono ya Masai, wote pamoja na mkono ya Wajaluo, ili sisi kama jamii, wakati William Ruto anaenda kupumzika, tunakuona hapo mbele, mpangane mbili tatu, tuone natembea kama tunaleta hapa, na akikataa kukuja akienda kwa Munyoro, aende huko kwa Munyoro peke yake. Akili Waluya hatutakubali kuenda kwa mambo ya ukabila. Waluya sisi ni kitu kimoja, na kiongozi ambaye tunaona tunasaidia kiserikali ni Daktari Walker Nyipir Raymond Omollo. Asante sana, Mungu awabariki.
PS mwenyewe.